Wahenga wanavyosema kwamba elimu haina mwisho, elimu ni bahari. Basi leo hii ninakuletea baadhi ya maneno machache ambayo yanatoka katika kamusi hii ya Kiswahili au dictionary, kamusi hii ya Kiswahili ambayo tutaona humu maneno ni wazi, mengine tunayafahamu na mengine ni mapya kabisa. Ukiyasikia unasema hivi, hili ni neno la Kiswahili, lakini basi wataalamu na watafiti wanaendelea kukusanya maneno kwa sababu lugha inakuwa, lugha inapanuka. Ndio maana leo hii ama tutaanzisha vipindi pia vya jifunze maneno yaliyomo kwenye kamusi na maana zake, yani tusitumie tu maneno. Ni Libe TZ Learning Desk. Nikuombe kitu kimoja ambacho utakuwa umenisaidia sana, ukisubscribe. Kama hujasubscribe, bonyeza kitufe hicho chekundu kilichoandikwa subscribe na kengele pale, ili vipindi vyote na video zote ambazo nitakuwa narusha utazipata mubashara, moja kwa moja. Utapata notification au kiambishi ambacho kitakuwa kinakukumbusha Libe TZ imetuma video au imeupload. Sasa tuende moja kwa moja kwa maneno machache hapa. Neno la kwanza tuone bandi. Bandi maana yake nini? Ni bandi. Bandi ni nomino. Ni mshono wa mkono ambao ni wa kushikizia tu. Yaani kama akina dada wana namna zao ya kuvaa maguo, anavaa au umeona wale wanaocheza ngoma, kuna viguo fulani vinaanzia hapa kwenye mkono huku hapa tu vinashuka. Hilo ndio bandi. Amevaa bandi zuri, amevaa bandi zuri, bandi linaning'inia fulani. Wale wasanii wacheza ngoma za asili za kitamaduni wanavaa madude fulani, basi yale ndio yanaitwa bandi. Sasa katika bandi tunasema bandi ni mshono wa mkono ambao ni wa kushikizia tu, na ushikizo. Kutokana na neno bandi tunapata bandia. Bandia. Bandia ni uongo. Bandia mnajua, sio neno ugeni. Bandia. Huyu bwana bandi ameweka nywele bandia, nywele za uongo. Ameweka amevaa au ana mguu bandia. Ya mshono tunasema bandia, uongo au feki, feki. Fedha au cheti, fedha bandia, cheti bandia. Kwa hiyo bandia ni kitu chochote cha uongo kilichofanywa kionekane kama cha kweli. Mtoto wa askari kavaa mavazi ya kiaskari, kavaa mavazi bandia, yeye ni askari bandia. Mtoto wa askari amevaa mavazi ya baba yake aonekane kama ni askari, yeye ni askari bandia. Aha. Basi kuna neno jingine tunaita bangwa. Bangwa, bangwa maana yake ni nini? Bangwa ni nyumba ambayo haijamalizika kujengwa. Bangwa. Bangwa langu ni zuri sana. Bangwa, bangwa, bangwa. Kwa hiyo bangwa, nyumba ambayo haijamalizika kujengwa. Halafu tuna neno jingine ambalo sio geni lakini mnajua, bania. Huyu jamaa amenibania. Na lenyewe liko kwenye kamusi sasa ya Tuki. Amenibania, bania. Bania, zuia kitu bila kutaka kukitumia au kumpa mwingine. Amenibania. Kutaka kukitumia au kumpa mwingine, kuwa bahiri, kama vile bahiri. Bahiri ni neno la Kiarabu pia, bakhirun, bakhirun. Kuna neno jingine linaitwa baniani. Baniani mbaya, kiatu chake dawa. Baniani ni nini? Mhindi wa dini ya Kihindu.
Aga Khan, mfanya biashara mbaya kiatu chake dawa. Okay, baniani mbaya kiatu chake dawa. Yaani maana yake ni kusema mtu akiongea pointi au akiongea kitu kizuri, hata kama humpendi, basi walau chukua hicho kizuri anachokisema. Yani baniani mbaya kiatu chake dawa. Hata kama mtu hampatani katika mahusiano, si rafiki yako, lakini akifanya kitu kizuri sifia, basi msemee vizuri kwa hilo. Ndio maana yake. Nikutakie kila heri. Sasa tumeanzisha darasa hilo, tutakuwa na maneno mengi lukuki ambayo utakuwa mengine ni mapya, mengine sio mapya, ni mageni. Kwa mfano neno bumu. Bumu, bumu maana yake ni nini? Bumu ni aina ya jahazi la kizamani. Bumu inaitwa bumu. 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 Aha, neno jingine ni bungala. Bungala. Bungala ni aina ya mchele, ndizi au mua. Aina ya ndizi nene yenye rangi ya kahawia au manjano ndio inaitwa bungala. Bungala. Naona maneno mapya ya subscribe. Okay, burubuku, burubuku, burubuku. Burubuku ni nini? Burubuku. Burubuku ni sarafu ya madini ambayo imeandikwa kwa Kiarabu, majina ya miji na tarehe, iliyotumika Mombasa, Lamu na Pate mnamo karne ya 17. Sikia, naomba burubuku yangu, naomba burubuku yangu. Huenda ndo tunapata neno buku 1000, hiyo itakuwa imetokana na neno hiyo. Burubuku, burubuku. Burubuku ni pesa ambayo ilikuwa inatumika na Waarabu katika karne ile, karne ya 17 katika maeneo ya Mombasa, Lamu, Pate na kwingine. Kuna neno bura. Bura, bura maana yake ni nini? Bura maana yake ni aina mojawapo ya kitambaa kinachotoka Muscat. Muscat. Bura. Bura. Muscat. Kwa hiyo tuna maneno mengi mengi mapya. Usiache kutazama channel hii, subscribe, share, comment, ujifunze mambo mapya. Asante sana. Ni Libe TZ Learning, mtafiti wa lugha mbalimbali za Kiarabu, Kiswahili na nyingine.